Hapa. Odi hapa.
Karibu. Karibu.
Sina haja ya karibu yako. Wewe si unaacha Makonde, si ndio wewe hapo?
Ndo mimi.
Sasa nisikize kwa makini sana. Sina muda wa kupoteza. Kilichonileta hapa, kaa mbali na mdogo wangu Nora. Mdogo wangu Nora haambiliki, asikiki, afanyi chochote nyumbani kwa ajili yako wewe. Naongea na wewe hapo.
Wewe mkwambia nani habari hizo?
Habari za kujua ameniambia nani hiyo haikuhusu. Mimi ndo kaka yake mkubwa. Nakwambia hivi, kitakachomkuta chochote Nora, ama zangu ama zako. Nadhani umenielewa. Sasa ole wako endelee kumfuatilia.
Yaani Sela huyo anakuja nyumbani kwangu. Anagoma na foka. Sasa Nora mtoto yai wako. Mwache mimi, yeye kuweza. Ah. Hiyo kwetu kule hiyo haiwezekani hiyo. Hiyo haiwezekani. Ah.
Sasa wangu.
Kwa hata mkate mwanangu unakula mwenyewe.
Wewe njaa itakuumiza. Mimi nilijua tu mbio hizi kwenye hili jala.
Ah, sio njaa mwanangu. Sasa mkate mwingine uko wapi?
Shika. Haya mambo ya haya maisha kimasela. Sote ule hapa mpaka ushibe ukinai. Tunapasha tu matumbo isija maledo akatukorofisha. Unajua sura wangu. Tangu siku ile tumekimbizana kimbizana tu. Yaani nilijua tu kabisa una njaa.
Ah ah. Ponda. Wewe rafiki yangu sija kuficha hata siku moja. Mimi na matatizo.
Tatizo gani sasa useme?
Na matatizo mengi unajua mimi.
Yaani mimi sio kuna matatizo mengi, wakati kila mtu ana matatizo yake. Hapo ndio unaponitia hasira. Wao elezea tu tatizo gani?
Mimi nilikuwa nafurahi mapenzi na Sensia.
Sensia amefanyaje?
Sasa nishakwambia na mdogo wake.
Ndio sio uliniambia ana mdogo
Mdogo wake. Yule nani yule anaitwa no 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 no.
Kaza mdomo. Unaongeaje hivyo? Mimi nakuelewa nini hapo? Mimi naelewa nini? Kwani wewe mgonjwa? Kwani unaumwa?
Naomba unisaidie kitu kimoja. Naomba msaada wako.
Kwani hiyo story hiyo ya kusema hiyo mbona umalizie msaada wa nini? Sema hapo kwanza.
Nisaidie kitu kimoja. Mimi nyumbani sirudi.
Unataka kulala hapo?
Yaani mimi kule nyumbani sirudi.
Oh.
Sikanyagi tena kule.
Nisikilize nikwambie.
Wewe rafiki yangu, nisaidie kitu kimoja tu. Nisaidie kitu kimoja. Na basi nifuatie hata nguo mbili tatu za kubadilisha badilisha. Mimi sirudi tena kule. Ngo mimi kule nyumbani sirudi. Mimi sirudi.
Alisema tu mimi nataka niende tu kwa ajili ya sala wangu. Lakini kusema tu kweli hataki moja ninachokielewa. Kwa sababu unaongea watu wake mbele kwa wewe ulisikia wapi ipo hiyo unasema wewe. Ha? Sela wangu. Mimi ngoja nikakuangalizie kwanza nguo zako. Maana yake sela wewe. Yaani sela wangu mimi ninafanya tu kwenda tu. Basi tu kwa vile sela wangu.
Sawa.
Odi. Odi. Lito. Mbona mlango uko wazi?
Lito. Huyu kaenda wapi? Mbona hayumo? Lito. Lito. Hata hayupo, si kaenda wapi? Sasa atakuwa ameenda wapi? Hata kama ameenda kwa rafiki yake, nende nikamwangalie. Kwa hiyo kwanza nikamwangalie kwa rafiki yake.
Lito, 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 Lito.
Odi. Odi. Odi.
Dada karibu.
Asante.
Karibu.
Asante.
Haya, karibu. Dada subiri chenji. Dada, hi. Ona jani. Dada mchawi nini? Hi. Hi. Dada.
Nisela kwa nani miputwa. Sasa lango mifunga huu.
Makonde.
Salamu zao kitambo kinoma mshikaji.
Kitambo kinoma ni mwanangu.
Upo.
Nipo.
Nikuja kumwangalia Nsela vitu vyake ndani. Kumbe amefunga.
Hayupo.
Hayupo. Yaani huyu Sela amekuta matatizo. Tena tena afadhali umefika.
Aha.
Mimi jamaa yako kule natabika naye hivi hivi. Umeelewa? Na nimeshindwa.
Ndio.
Unaelewa?
Ah.
Yaani ndugu yako ana matatizo.
Matatizo gani kwanza yamempata?
Yaani yule sijui kimekuta nini, ametoka siku hiyo pale, anapita kukimbia tu, mimi na michongo yangu nasema unaenda, tukakimbia wote pale, no tumekimbia.
Ah.
Nikimuuliza nini? No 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 no, kazi kufanya tu. No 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 no. Sasa yuko geto.
Kwa sasa hivi ipo wapi kwanza?
Yuko geto kwa tuende, maana yake yeye hataki kufika hapa nyumbani, hataki.
Tuondoke basi nikamuone.
Tena tena afadhali tuende ukanichukue.
Twende nikamwangalie kwanza hali yake.
Mimi kusema tu kweli nimeshindwa bana.
Lito, unaniogopa nini? Njoo. Utaniogopa mpaka lini? Najua una njaa. Njoo chukua chakula nimekuletea. Njoo. Lito, njoo chukua chakula. Nimekuletea chakula. Sasa unaniogopa mpaka lini? Njoo. Kaa hapa. Kaa, usihofu. Sasa unaniogopa mpaka lini? Nakwambia hivi, bora uachane na dadangu nipende mimi. Ukinipenda mimi sitakufanyia vitimbwili vyovyote. Pia Lito, nakuomba achana na dadangu. Umenielewa? Aya, kula.
Yaani mimi ananichanganya. Unaniona ananichanganya. Watu ndio tukamuona. Yaani
Sasa unavyoongea hivyo na lazima kunipagawisha kwanza tukamuone kwanza hali yake.
ndio inabidi tuende tukamuone, ukamuone mwenyewe. Alafu mimi sitaki akae nyumbani pale. Hiyo unichanganya. Ah, sisia. Kuninogea nikikutana na wewe yani.
Vipi?
Ah, poa vipi?
Za siku.
Ah, fresh.
Vipi Lito yuko wapi?
Lito. Lito mimi sijui aliko kwa sababu hata mimi mwenyewe natokea kwake kumwangalia Lito, lakini Lito sijamkuta.
Kwake hayupo, nikasema labda nitamkuta kwako na kwako nako sijamkuta, mlango umefungwa au mwenyewe haupo.
Ah, mimi mwenyewe nanitafuta wewe kwa sababu sisi wenyewe tuna michongo yetu mimi na Lito.
Alafu kitu kingine, naomba ukome kumfuatilia mdogo wangu kabisa.
Ah, bwana wewe.
Na kaka hiyo taarifa anayo, akikufuata.
Yaani kaka yako wewe mimi alishanijia nyumbani akanipiga mikwala, lakini mimi kusema tu kweli mdogo wako yule mimi nimemuelewa.
Nishakwambia acha kumsumbua mdogo wangu Nora, acha.
Ila muda mwingine inabidi mshukuru kumpata mtu ambaye kwa kuweza kumtunza.
Hatutaki utusaidie, shiki. Akija umpe fungo yake, aliacha mlango wazi, nimefunga, namwambia nipigie simu namtafuta. Sasa wewe wako endelee na mdogo wangu, utakachokukuta utajijua.
Kwani yule nani?
Yule pale shemeji yako, mpenzi wake Lito.
Na kwani sio umemdanganya?
Ah, wewe hawa watoto wa kike sio kila kitu nawaambia. Mambo yetu kuta sisi wanaume ni mazito, sio kila kitu kuambia. Wewe yule achana naye tu bana.
Tazama upendo ninaokuonyesha kwa ajili yako, lakini hata uone maana. Sasa unakulaje hivi? Usiniogope, mimi binadamu kama wewe.
Hapo mimi nafanyaje?
Sela, yani wewe, yani kusema tu kweli Sela umepatikana. Basi kusema kweli Sela anauma, yani anauma kuliko kweli yani. Mimi nimechanganyikiwa, yani twende tukamuone jamaa yako kama vipi tuke naye kwa sababu yeye tulia na mimi.
Wewe twende tukamwangalia hali yake ilipo huko.
Unaona Sela?
Ndio.
Oya Sela. Ah. Wewe Sela. No.
Kulikoni ndugu yangu?
Yaani Sela, yaani ninatoka ameenda kununua viazi hapa. Wewe una choyo afu hiyo mbaya, kumbe unaenda kununua viazi na nika mimi hatujakula leo.
Hamna, sijanunua.
Sasa hivi vimekuja vyenyewe.
Unaona msala wako. Wewe choyo.
Kuna mimi sijanunua viazi mimi.
Umeelewa?
Kwa hiyo anaweza kweli kwenda kununua viazi.
Yaani sijanunua mimi.
Nimekujaje?
Hivi hapa ameniletea no.
Ah, unamwona? Unamwona? Ndio mambo nilikwambia na hivi hivi.
Aliacha njioni kwa hiyo. Hapo mimi sielewi bado.
Sisi.
Nondo nani?
Hayo madharau. Ndio nani si wanaulizwa?
Yaani mnaona, yaani mnavyo nani kuja sasa hivi. Sasa hivi yani ametoka, yani ametoka sasa hivi.
Sasa ndio mambo yenyewe. Wewe sikiliza. Mimi habari zenyewe za kufanya no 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 mpaka hizi historia yake tuielewe. Sasa cha kufanya mimi huyu jamaa kuchukue nenda naye, mimi nimechoka kwa sababu na mimi mwenyewe huko ndani muda mwingine.
Ndio. Sasa naomba tuondoke tukaishi wote. Ndio ni wewe.
Mimi sirudi nyumbani.
Ah, ndo huo ndo hivyo ndo vizuri. Sasa unatoka hapa kwako.
Mimi sirudi kule.
Mimi nakwambia kijiko, tutaenda kuishi wote, kwa hiyo usijali, tuondoke hapa.
Wewe sikiliza.
Tutakaa wote.
Tutakaa wote ndio.
Sasa haya si ndo mambo. Mimi nina pisikali yangu hapa, yani mtoto yai, mtoto fulani hivi. Nikija naye huko ndo nikukutana wewe sasa.
Kaka. Sitaki kwamba nifike leo hapo ondoke leo leo hii. Nataka tukae wote.
Hapana, hilo usijali, kama saa 24 mimi na kwa sababu mimi nisharudi sasa hivi.
Mimi sitaki nikae mwenyewe.
Tutaishi wote. Sawa, tuondoke. Ondoa shaka.
Sawa, basi hamna shida.
Amalizia kula hapo tuondoke.
Lakini sela tule wote.
Hapana, mimi nishakula, unaendelea.
Sasa kama vipi? Simuende tu. Wewe umekula.
Nimeweka kidogo.
Nyumbani viazi umetia pesa.
Twende ndugu yangu.
Wewe msala nenda. Yaani wewe ni kustiri na viazi kutoka kuanganikia. Sasa kwani wewe punguaje?
Muda huu unaondoka unaenda wapi? Umeshavaa unaondoka unaenda wapi? Toka umeamka siku hujafanya chochote na kuzurura tu sasa hivi unaenda wapi?
Haikuhusu.
Wewe unanijibuje hivyo mimi?
Nimeshakwambia haikuhusu, acha kunifuatilia fuatilia.
Sikia nikwambie mtoto, unajua unakuwa kwa una sana kwa unakuwa usikii.
Nimekwambia sitaki unifuatilie fuatilie.
Nakufuatilia. Sikiliza Nora. Hiyo tabia yako unajua mimi sipendi, umezidi tabia mbaya mtoto sasa hivi. Unaondoka unaenda wapi sasa hivi?
Dada, nimeshakuwa mtu mzima. Kwa hiyo sitaki unifuatilie fuatilie.
Wewe mtu mzima, si ndio?
Ndio.
Mtu mzima unajua kujihudumia wewe?
Najua ndio.
Sasa nikwambie mimi sitaki hizo jeuri zako. Unaisha mchezo hizo tabia zako sipendi, unasikia?
Dada sikia, vyombo vya leo sivioshi na kila kitu sifanyi. Wewe una mikono yako na miguu yako.
Unamjibu nani hivyo?
Dada,
Sasa nini? Unajua mimi sipendi tabia mbaya sasa hivi. Unaweza kumpiga dada yako. Kumpiga dada yako. Yaani wewe, mimi nishachoka tabia zako. Umezidi.
Wewe. Kwa nini mnapigana? Wewe, kwa nini unapigana Nora? Kwa nini unapigana dada? Wewe, tulia basi, tulia.
Tabia mbaya.
Wewe Nora, tulia.
Au wewe unanionyesha nikipiga.
Tulia, tulia, tulia. Nora atakupiga, sawa? Dada, tulia, tulia. Naomba tulia dada, naomba uniheshimu, sawa? Mimi kaka yako, tulia. Ah, tulia. Wewe umekuwa eh? Wewe.
sasa huyu.
Kwa nini unagombana wewe Nora vipi? Nora nini? Kwa nini unapigana dada yako? Wewe una adabu eh? Sensia, wewe unapigana mdogo wako.
Sikia nikwambie kaka, yaani unaweza nikaonyesha adabu kaka.
Wewe Nora umekuwa? Sikiza, ngoja nakufundisha adabu kwanza wewe.
Kapige dada kaka, kamezidi sana kaka watoto.
Wewe unapigana adabu.
Adabu hata kana.
Wewe umekuwa eh? Pigana na kaka yako sasa. Hata leo utanitambua leo.
Kaka, nikutafutie na fimbo sijui.
Wewe utanitambua leo nakwambia, njoo hapa.
Piga kabisa kaka hicho. Piga.
Nora. Nora umekuwa eh?
Kaka mpige huyo.
Sasa Nora nataka nikufundishe.
Kaka piga, kaka mpige huyo, mpige
Nora umekuwa eh? Leo nakufundisha adabu hiyo.
kabisa sikii, ana adabu kabisa.
Oh, oh. Ni yalaumu yangu macho yaliyokuona, amani wangu moyo uliokupenda, ama ni huu mdomo umekosea kusema, nakosa furaha yangu kwa kosa nisilolijua. Hivi kupenda ni kosa, nisamehe kama nimekukwaza, ila mateso.